Kwa jina naitwa Mr. Hassan Barkwali, ni mwanasaikolojia na mshauri nasaha kutoka katika jumuiya ya wanasaikolojia na washauri nasaha Zanzibar ambayo inajulikana kwa jina la ZAPCA, na ni naibu mwenyekiti wa jumuiya hii. Mbinu ambazo za kujenga uhuru wa mazungumzo katika jamii zetu ni kama zifuatazo. Mbinu ya kwanza ni kujenga self esteem, ile hali ya mtu kujiamini. Endapo mtu atajiamini, basi atakuwa na uhuru wa kuweza kuzungumza kitu chochote kile ambacho alichokuwa nacho katika nafsi yake. Kwa hiyo mbinu ya kwanza inatakana mtu ajenge ile self esteem, ile hali ya kujiona mtu na thamani, lakini pia ile hali ya mtu kujenga kujiamini. Lakini pia kupata mafunzo ya mawasiliano. Watu wengi sana inakuwa wanakosa haya mafunzo ya mawasiliano katika jamii zetu. Ndio maana inakuwa hata wakifanyiwa vitu ambavyo kwa sio sawa, basi wanaona wao kwa kimya ndio suluhisho. Kwa hiyo endapo watapata mafunzo, basi watu hao wataweza kupata uhuru wa kuweza kuzungumza changamoto ambazo zimewakuta katika mahusiano ama yeye na mwenza wake. Halikadhalika, kuondoa ile hofu ya kuachwa. Watu wengi sana wanakosa ile uhuru wa kuzungumza katika mahusiano kwa sababu anaogopa kwamba akizungumza tu swala hili basi anaweza akaachwa. Kwa hiyo inatakikana tuondoshe hofu hiyo, lakini pia tujue kama kila mmoja ana uhuru wa kuzungumza na kusikilizwa, lakini pia na kufanyiwa kazi yale ambayo anayazungumza. Halikadhalika inatakikana watu wapate elimu ya ridhaa, ile elimu ya ridhaa kwamba kila mtu ana haki ya kuombwa ridhaa, lakini pia na ana haki ya kutoa ridhaa kabla ya kufanya chochote. Kwa hiyo mbinu nyingine ambayo itawafanya watu kuwa na uhuru wa kuzungumza basi ni kuweza kupata ile elimu ya ridhaa. Na ya mwisho ni tiba ya wanandoa, wapate couple therapy. Couple therapy ni tiba mojawapo nzuri sana ambayo inawafanya wanandoa kujielewa wao, lakini pia kujua namna gani wa kuweza kuishi katika maisha yao ya ndoa na kuweza kushauriana vitu mbalimbali na kutokuwa na zile dhana mbaya baina yao. Kwa hiyo hizo ni mbinu chache ambazo zinajenga uhuru wa mazungumzo baina ya wanandoa au watu ambao wamo katika mahusiano. Asante.